Madhehebu ya dini mbalimbali nchini wamesisitiza dhamira yao ya kushirikiana na mamlaka ya kupambana na dawa za kulevya nchini NACADA katika mapambano dhidi ya unywaji pombe na dawa za kulevya nchini. Katika mkutano huo hii leo, viongozi hao wamekiri kwamba nchi inakabiliwa na tatizo kubwa linalozidi kuongezeka la dawa za kulevya na athari kubwa ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Wakihutubia wanahabari, mwenyekiti wa bodi ya NACADA Stephen Mairori na afisa mkuu wa mtendaji Anthony Omerikwa wamesema kuwa watashirikiana katika usanifu na uendeshaji wa vituo vya ukarabati wa matibabu ili kutoa msaada unaohitajika kwa watu wanaoathirika na uraibu wa dawa za kulevya.
We have our brothers who are either addicted or either are suffering. But again, what we have decided is that we are going to work together. We are looking at these people as people who need help. As religious people, of course, our mission is to mission and also minister as well as assist anyone who needs help. And these people, these are our brothers who needs help. Together with NACADA, we are going to work together to see how we can help them, how we can assist them in terms of taking them out of the dens. We have broken families, we have children who are not in school. We also have a society that is living in devastation. We know the rate of people who are depressed, suicide, all these are issues that are coming because of the drugs and substance abuse.
We conclude by calling on all Kenyans to reflect on the dangers posed by alcohol and drug abuse and choose sobriety and healthy living. As we near the festive season, we urge our dear brothers and sisters to desist from alcohol and drug abuse, which has in the past resulted in unhealthy habits, diseases, and unavoidable accidents. In addition, we call on religious institutions to actively take part in the campaign against alcohol and drugs, noting that it is our collective responsibility to save and transform lives. Let's join hands with NACADA and together attain a society that is free from alcohol and drug abuse.